Mgombea anayewania kuteuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu ujao kwa nafasi ya urais mwezi Oktoba mwaka huu, Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amejinasib kwa wagombea wenzie kuwa kati ya wagombea wote wanaowania kuteuliwa katika nafasi hiyo, yeye pekee ndio ana uzoefu na chama hicho kwa kuwa tangu amalize chuo kikuu mwaka 1977 hajawahi kufanya kazi nyingine zaidi ya kuitumikia CCM. Akiwa mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea, Lowassa anapokelewa na umati mkubwa wa wana CCM ambao wamejitokeza kumdhamini katika ofisi kuu ya chama hicho, ambapo jumla ya wanachama wa CCM zaidi ya 52,000 wanamdhamini na kumkonga mtima wake na kusema kuwa uzoefu alionao katika chama umemfanya awanie nafasi hiyo.
Nikitazama orodha ya wagombea wote, hakuna anayekuta rekodi yangu ndani ya CCM. Nimeanza kazi mwaka 77 baada ya chuo kikuu. Sijafahamu kazi nyingine isipokuwa ya CCM. Sasa leo anayetaka kukata jina langu atatoka wapi? Kata kwa sababu gani? Mimi naamini chama changu kitatenda haki na haki yenyewe imeleta kugombea. Sioni kosa la kukatwa jina, silioni hata kidogo.
Baadhi ya makada wa CCM mkoani Ruvuma wakizungumza mara baada ya Lowassa kukabidhiwa fomu za wadhamini, wamesema tangu waanze kufika wagombea wengine zaidi ya 16 hakuna mgombea ambaye amepata idadi kubwa ya wadhamini kama aliyowapata Lowassa, huku baadhi ya wakazi wa mji wa Songea na mkoa wa Ruvuma wakisema kuwa wana imani kubwa na mtiania huyo, ndio maana wamejitokeza kwa idadi kubwa na kukanusha kupewa hata shilingi moja ili wafike kumdhamini.
Hakuna mtu aliyepewa hela hapa, haki yake tumpeni. Kimbunga hakizuiliki, hakuna aliyepewa hela. Watu wanapiga kelele kwamba mtu amepewa, nani kapewa hela hapa? Yaani wala ni jembe mwanangu. Yaani kwanza najua. Umeona? Cha msingi angalia kwenye neki. Huyu ndo mzee wetu. Kubali.
Indication zimeshajionyesha kwamba anayefaa ni fulani. Nyinyi mnapoteza muda, gharama za nini? Mwacheni achukue nchi. Mnapoteza muda bure. Tumeshachagua, tumeselect basi.
Lowassa baada ya kukamilisha zoezi la kusaka wadhamini mkoani Ruvuma ametua mjini Dodoma na atakuwepo kwa siku moja kuhudhuria kikao cha bunge la bajeti, na baada ya hapo.